Asante sana, asante sana chairman wetu kutoka Meru County, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri wetu wa elimu, my colleague political leaders, atuntu betu ba MBC, wanafunzi, walimu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and that is his nature. Kwanza niseme niko hapa kupitia kwa mwaliko ya ndugu yangu Bishop Kilima. Jana tumeongea na yeye sana, akaniambia Mheshimiwa Kareke, leo usikose kukuja hapa. Na vile vile bibi yangu ambaye alizaliwa hapa akaniamsha mapema, akaniambia leo barabara zote zinaenda mpaka MBC. Nasema hivyo kwa sababu hapa ni kwa wadhoni wangu. Your Excellency, hapa ni kwa wadhoni wangu, kwa hivyo siwezi nikaongea mengi kwa sababu my late father-in-law Geoffrey Muthuri alikuwa mwalimu mkuu hapa for 21 years, kutoka around 1970 mpaka almost the year 2000. Kwa hivyo hata bibi yangu hapa kwa ile nyumba ziko pale kwa just staff quarters, hapo ndio wamekuwa. Kwa hivyo nimekuja kutembea hapa leo tukiungana na Mheshimiwa Rais, Deputy President, kusaidiana pamoja na yeye kuendesha gurudumu la maendeleo. Na tushukuru our Deputy President kwa sababu vile amejitokeleza na kujipeana kutumikia watu wetu wote wa Kenya. Na vile vile tuko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa uchaguzi ambao uliopita wa 2022 Mungu alisimama na sisi akatuonekania, tukachagua His Excellency the President William Ruto akiwa the fifth President of the Republic of Kenya, na vile vile sisi wa area hii mlima hii tukabarikiwa na kiongozi supabu anaitwa Rigathi Gachagua akiwa namba 2. Na kama vile mnajua hakuna mboma haina mwenyewe. Ukienda huko nimetoka Mara, mimi ndiye mzee wa ile mboma. Ukikuja hapa Imenti Central, mzee wa hii mboma ni Bishop Kilima. Hii mlima yote unaona, hii mlima yote yote the 11 counties tukiongeza na akina Nakuru, mzee wa mlima laundi hii sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua, na yeye ndiye macho yetu katika hii serikali ambayo tuko naye. Tukiingia Kenya vile iko, mzee wa Jamhuri ya Kenya ni His Excellency William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo tuko na bahati na tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hii serikali kuna ule anajali masilahi na kutushughulikia tukiwa jamii ya Wameru na tukiwa watu wa Tharaka Nithi County na hii mlima na Kenya kwa jumla. Kwa hivyo Your Excellency, fanya kazi yako bila uoga. Sisi tukiwa jeshi yako tutaendelea kukushikilia. Zile initiative umeleta na zile serikali ambayo iliyopita iling'ang'ana na ikashindwa, maneno ya ulevi, illicit brew, umeng'ang'ana nayo na umeshika the pahali sasa, pahali yenyewe, na tuko na imani utafaulu. Usilegeshe kamba. Kama ni wale watu wako na factories ambao wanaunda hiyo mapombe mbaya, vile umefunga, funga yote mpaka watu sasa wanakunywa ile ka wine original, ile hata hakuna hangover asubuhi. Ikiingia maneno ya ukulima, Your Excellency, you have committed yourself. Maneno ya kahawa, maneno ya majani chai, maneno ya saizo kama ile ndugu yangu alikuwa anaongea hapa Bishop, umeshika sawa sawa. Na sisi tukiwa viongozi tutaendelea kukushikilia so that you can be able to deliver to the people of Kenya. Kuna watu huko wanasema ile ni mtego, lakini thank you for taking a broad move na kuamua that hard subject ambaye rafiki wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aling'ang'ana na maneno ya pombe akashindwa, hata akajiingiza ndani labda huko hatujui. Vile vile maneno ya kahawa tumelia miaka nenda miaka rudi, tukijua tukielezewa bei itapanda, lakini saa hii tunaona ile mikakati umeweka Your Excellency ni mikakati itasaidia wakulima wetu wa Kenya. Finally, Your Excellency, hii ni msimu wa kulima.
Tunaomba Your Excellency upige simu uongee na Captain Mheshimiwa Linturi ili tupate mbolea ya kutosha. Kwa sababu saa hii ni msimu wa kulima lakini hakuna mbolea. Inakuja lori moja, ingine inakuja. Na vile vile serikali iangalie hiyo fertilizer tunasikia haija meet standards, kwa sababu sasa hatujielewi what is not eating what. Kwa hivyo Your Excellency, once again karibu sana Meru. Ukimalizana na pande hii, tuko hapa na Mheshimiwa Pato kijana yangu, tembea Tharaka Nithi County tukingojea His Excellency the President akuje. Na kama vile ndugu yangu amesema hapa, maneno ya mabarabara vile zimekwama, zimekwama karibu mlima yote. Barabara za Mau hata zile zilikuja pande ile ya kwenu, zingine nazo zimekwama. Na ile tu kidogo tu zile shinda iko ni pending bills. Wale contractor wakilipwa pesa zao, barabara kama hii itaenda na ifike huko kwa wadhoni wangu huko Kidongo. Kwa hivyo kwa hiyo machache na mengi, asanteni sana, na Bishop endelea kutumikia watu wako wa Central Imenti. Na tunataka kumshukuru kwa sababu mlimpatia nafasi ya pili. Hata ya tatu naona mtasema Bishop kazi yake ni mzuri, kazi iendelee, iendelee. Wanafunzi nawaona pale. Wale my father in law aliweka msingi hapa. Na walimu wako hapa. Sitaki kuongea maneno sana maneno ya walimu kwa sababu kuna maneno iko huko. Lakini nataka kusema wanafunzi 30,000 mikate ya baba yao, kuna itango baba yao, na vile vile walimu shilingi moja moja 20, a total of 50,000 kwa ili tushirikiane pamoja na tuwe watu moja wa hii jamii. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Asante sana. Ndingireni heshimiwa bao bonthe baria mpi. Your Excellency, hii wabunge wamenena maneno mingi sana. Kwa hivyo hata nikiongea nitakuwa narudia mengine na sio vizuri kwa sababu hatuna wakati. Your Excellency, hii watu wa Central Imenti, na nataka kuwauliza kwa Kimeru, Kijamani kidogo. Bwabwe bwaringire Uhuru, bwaringire Raila kura kana ni William Samoei Ruto? Bae nao ukiria njara ketha uringire William Samoei Ruto na Gachagua au ni obule au ni obule. Sasa hii watu wengine wanasema ati ndio wenyewe. Hapa mnasema namna gani? Wakwende waende. Sasa Your Excellency, hii ni mgome yako wewe, ndio tulipigia kura, hakuna mtu mwingine. Iko watu wengine wanakuja kuja, sijui anasema wako namna gani, hata namna gani. Sasa hii ni Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, 10 bila break. Hapo ndio tupo. Hebu inua mkono nione. Sasa sawa. Muntu atiwira no kibirishia na katheri na nde kuli into bimwe ntitia kienine nkagwatira muntu nyomba aria ari kenda tunenkerwo into sasa naye bwenda kumenya uria ndauga murie muguru witwa na Ambassador Muthaura. Into bibi bingi bitietairwa kienine, into bingi bietairwa nyomba unu wetu tukirija kaburi ugoro tugetia mantu amaingi jetu ja Meru na tutirathiria kana buga tukuthiria ibukwenda jangi tuongere jau kiri mauga ukiria njara magetha tuli amwe. Your Excellency, kuna ile jeshi ilikuwa ya UDA muno sana, na mi naona walembo wawili wako pale nyuma. Kuna hiyo jeshi, tuko na coordinators wa UDA. Your Excellency, mi naomba ukae chini na hao, kwa sababu hao ndio wanaangalia mambo ya chama. Please, naomba hiyo. Your Excellency, sisi hata kama unasikia iko kelele kidogo, hiyo kelele itaendelea kama viongozi watembei pamoja. Sisi kama wabunge na MCAs tumeamua tutembee pamoja na tu preach peace katika kaunti yetu, na tunauliza wale hawako na sisi wakuje tufanye kazi pamoja kama wanataka. Hiyo ndio ombi letu, kwa sababu Meru ni kubwa kuliko sisi wabunge. Meru ni kubwa kuliko viongozi. Meru ni kubwa kuliko MCAs. Na lazima sisi kama Wameru tuweke Meru mbele. Kwa hivyo ile kazi wabunge wanafanya na MCAs wanafanya na watambua, na tunakuelezea, Your Excellency, we will not let you down. We will continue preaching peace. We will continue standing so that Meru can be respected, so that Meru can come back to its original respect. Ama namna gani watu yangu? Si namna hiyo watu wetu? Si lazima Meru iheshimiwe? Mnataka Meru iheshimiwe? Inua mkono kama unataka Meru iheshimiwe. Na tukiheshimiwa, tutakuwa tunaweka nguvu our deputy president. Kwa sababu Meru kulingana na kura ambayo tuliwapatia tulikuwa namba 4. Your Excellency, Meru in the terms of GDP we are number 5. In terms of kulipa kodi we are number 5. Kwa hivyo hii vitu yote tunauliza kwa sababu hata sisi tunachangia kamilifu katika uchumi wetu wa Kenya. Your Excellency, Waziri Linturi is on his way here. Amenituma kidogo lakini anajaribu kutoka Maua, pengine amefika Meru Town. Mimi sitaongea zaidi ya hapo. Vile tu nataka kuambia wa Meru, Meru will be great again kuanzia leo. Tusimpigie makofi. Ama hamtaki namna hiyo? Ndio mnataka? Mnataka Rigathi Gachagua akuje hapa? Your Excellency, tunakualika hapa full time for about a week. Hiyo itatosha. Ndio tuzungumze, tukae chini na kina hawa wasee, usikie sauti yetu na usikie sauti yao. Hiyo naomba. Sasa nitachukua nafasi hii nimwalike mkuu wangu wa chama, Chairman Kawaya, Vincent Kawaya, MP wa Mwala kule Ukambani, na ambaye ndio organizing secretary wa chama chetu cha UDA, akuja aseme machache, alafu akaribishie waziri wetu. Ndio waziri wetu naye akaribishe His Excellency the Deputy President. Asante sana.
Thank you. Thank you, Chairman. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, my colleagues in Parliament, Waziri Machogu, viongozi, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Asante sana. Mimi naitwa Kawaya. Mshaisikia Kwata Kawaya? Mimi ndio hiyo nakwatangwa. Kwa hiyo wimbo ya Kwata Kawaya. Mimi ni mbunge wa Mwala na pia katika bunge letu la Kenya mimi ni chairman ya mambo ya Bunge Sports. Huyu ambaye mmeona hapa muungwana, Rindikiri, is one of my very able captains and the best golfer. And pia Mutunga pia ni captain wangu wa mambo ya tug of war. Anaweza wavuta kwa hii tent nyinyi nyote. Na mimi huwa nakimbia sana 100 meters. I'm the champion for the last 7 years East and Central Africa, 100 meters, doing 100 meters in 11 seconds. Katika bunge pia mimi ni National Organizing Secretary wa chama tawala UDA na pia chairman wa Energy. Na hii yote nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu you've been a true friend. Hizi vitu zote hazingewezekana bila kuwa na mkono wako. I want to appreciate you before these people for your support. Na nimesikia mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu sana, Kirima, ameongea mambo ya stima na pia akaniita. Mimi tu ni mtu ya mkono ya rais wetu na deputy president. Kwa hivyo deputy president akisema jambo moja, roho yako itapona. Mimi nitaweza kuimplement. Na najua tutaweza kusaidiana ndio hii area iweze kupata mambo ya stima. Niko tu na mambo mawili. Ya kwanza, wanafunzi. There is an old Chinese guy who said the best time to plant a tree was 20 years ago, the next best time is now.
Najua saa ingine tunapatikana na mambo mingi sana, tunasahau the core objective ya kuwa katika shule. Niwasihi sana tuweke mstari wa kwanza mambo ya masomo. And let us also not be people who take shortcuts, people of excuses. Mimi nilikuwa Machakos School. I was a captain in Machakos School and also ended up being the best student at the University of Nairobi in electrical and information engineering with a first class honors degree. And I know that education is the only best equalizer, kwa sababu mimi nitoka kwa jamii ambaye haina ilikuwa kwa umaskini mkubwa sana. And therefore I know the power of education. Msichukue panya routes. Your Excellency, kuna mwanafunzi mmoja ambaye I always give an example. Na interestingly that student comes from this region. Watu ya Meru mjue, mimi mko na deni na mimi. Hiyo deni mtalipa either directly ama mlipe huyu Riggy G aweze kuniletea. There was a student tulisoma naye when I was in Machakos School and the captain then. Our then deputy principal alisimama kwa parade akasema, "Sitaki kuona mwanafunzi anavuta sigara. If you want to smoke, smoke underwater." Little did he know, unajua kule Machakos School kuna damu kubwa ya maji. Na alijua obviously sigara ukiingia kwa maji itazimika. Sasa ile jioni mwanafunzi nilimpata kwa uwanja anavuta sigara akiwa na wanafunzi wengine wawili. Na mimi nikaangalia wanavuta sigara wapi? Walikuwa kwa hizi tower ya matangi ya maji ambayo ya 10,000 liters juu kama ile ambayo mnaona kule, wanavuta sigara. When I asked him, "Why are you smoking? Didn't you hear the deputy president, Mr. The deputy principal, Mr. Muthengi?" Do you know what the guy said? "Kapti wachanga za ovyo. Kwani haukusikia Mr. Muthengi akisema ukitaka kuvuta vuta chini ya maji? Kwani ufikiri hii tangi iko na nini?" So mimi nikashika yule student, but huyo student aliniuma sana. Your Excellency, nitakuonyesha kidole yangu for it's a proof. Aliniuma akatoa kidole. Na huyo mwanafunzi akafukuzwa shule. Tukapatana juzi kule Machakos, mimi nishakuwa mbunge. The guy amekunywa vitu zile. So, but he said one important thing that you students must put in context. You must learn from it. Even in his situation, alisema enyewe, "Kapti, wakati tulikuwa Mark B, ulikuwanga unasemanga ukweli. Ulikuwa unatuambia to sneak out of school. Sasa nimepita karibu na Mark B, nimefeel naweza sneak into back to school." So you see, majuto ni mjukuu. As I conclude, Your Excellency, mimi watu wa Meru nataka niwashukuru sana. And I tell you, you are the luckiest people. Nimesikia huyu deputy president amekuwa hapa juzi, tena amekuwa hapa, tena amekuwa hapa. Hii ni mara sijui ya tatu ya nne. A sitting deputy president of the Republic of Kenya affording to be in the same region so many times. Unajua, it is a blessing to have a national leader near you. But it is a bigger, bigger blessing to have a national leader near you who remembers you and is part of you. Niwaambie kwamba kama sisi Wakamba, kwa sababu mimi kule Ukambani mimi ndio nashikilia program za serikali yetu Ukambani yote, iwe ni mambo ya siasa, iwe ni nini, lakini waambie huyu Riggy G, mshikilie yeye, muungane nyinyi nyote behind him, kwa sababu future yake sio saa hii peke yake. Tuko na future na yeye ya miaka 10 ya Ruto, na tuko na future na yeye beyond the 10 years that the president will be serving. Na mniwakumbushe wa Meru, there is a time when Wakamba walikuwa wanaongea sauti moja na Wameru. We want to revisit those times. And maybe kwa sababu tumebarikiwa na Mungu kwamba wale ambao walikuwa wanatupotosha tayari they have started exiting the political scene. Maybe Mungu atatubariki kwamba katika tenure ya huyu Riggy G na sisi the new blood will be able kurudisha uhusiano ya Wakamba na Wameru mahali ilikuwa, so that we can walk this path with our deputy president Rigathi Gachagua. Mimi sitasema mengi, niwashukuru sana na niwaambie serikali ya Kenya under the able leadership of our president and the deputy president imeweza ambayo wengi walisema haiwezekani. You have been able to stabilize our economy. There are those who thought it would never be. You have seen the dollar has stabilized. You have seen that Kenya has been rated among the 10 countries in the world whose currencies have stabilized in the strongest terms possible. Kwa hivyo hii serikali tuipatie muda, and I am very, very sure that the promises that were given by the president And his deputy are going to come true. Do not waste a lot of time listening to opponents. They will always want to collapse the government. And mambo ya watu ya opposition ni kuongea tu, hakuna kufanya. Niwakumbushe sheria tu moja ambayo imepitishwa, ambayo muone huyu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ruto anawakumbuka na kwamba mnapotoshwa na opposition. Kuna hii sheria ambayo imekuwa ya NHIF. Imekuwa inasema Kawaya analipa 500, yule mama mzee hapa analipa 500 ili kupata matibabu kupitia kwa NHIF. Rais amesema na Rigathi Gachagua, hiyo haiwezekani kwamba mama mzee pale analipa 500 shillings na Kawaya analipa 500 shillings kwa sababu mapato yetu ni tofauti. Haiwezekani. Na ndio sheria hii inasema kwa wale wa chini ambao they cannot afford wasiweze kulipa. Na hiyo pesa italipwa na nani? Na wale ambao wako naye. Kwa sababu mimi sipasi kulipa 500, nilipe 20,000, nilipe 50,000 ndio niweze kulipia wale ambao wako kwa kiwango cha chini. Lakini nyinyi mmekuwa mnasikiza watu wa opposition wakitudanganya kwamba mnawekelewa mzigo. Hiyo mzigo inawekelewa wale ambao wanapata ndio tuweze kusaidia wale ambao wako chini. Haya, mimi wanafunzi nimesikia sasa ni kama harambee imebadilika kidogo ikakuwa ni ya mkate. Lakini even as we do the mkate pia tukumbuke the objective ya harambee. Na hiyo harambee ya mkate naona pia mkate tumepita mkate tupande kidogo labda sasa mambuzi kidogo, si ndio? Sio pesa imetosha. Kwa hivyo hata mimi nitaongeza 50,000 ndio hiyo sherehe iweze kuwa kubwa. Haya.
Unajua nilisahau. Sasa unajua kuna wafanyikazi ambao si walimu na si wanafunzi ambao wana support shule. Unajua they are equally important. Hao ni watapatia 20,000 kwa sababu hakuna mtu amewakumbuka. Wale ma cooks au ma secretary, ma watchmen, hao ndio mimi nitasimama nao na shilingi 20,000. Asante.
Haya, nitachukua nafasi ni muite waziri wetu wa elimu, Waziri Machogu. Karibisheni kwa makofi.
Yeah, thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Member of Parliament for Imenti Central, my friend Mheshimiwa Moses Kirima, Mr. Chancellor Sir, the man I respect ever since I was a young man, Ambassador Francis Muthaura, the principals of various schools, the parents and the students. Good afternoon. Good afternoon once again. Mugenie, Muga, Mbuyamole, Mbuyamole. Your Excellency, my grandfather used to tell me that there before, the Kisiis and the Merus were actually twin brothers. I don't know how it happened that the Merus are here and the Kisiis are in that part of the country. But as I speak, hata ukiniangalia, si unaona huyu ni mrefu, ni Mumeru mwingine ambaye iko hapa. Your Excellency, I want to take the opportunity to thank you most sincerely for finding time to be in this school. And indeed, Your Excellency, this is testimony of your unwavering support, you and His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, for the betterment of our education in this country. Your Excellency, since the time you took over power with His Excellency, the President of the Republic of Kenya, matters education in this country were in total chaos. There was uncertainty, there was unpredictability on each and every sector of education. Of course, starting with the basic, we did not know what was to happen and what was to be done, particularly with our young ones who had done their level 6 KPSEA. But.
But due to your wisdom and His Excellency the President and the Kenyan people, we were able to domicile that level of education in our existing primary schools, Your Excellency. And also, ever since we attained our independence almost 60 years ago, we have not been able to get the amount that we are getting now, and even the employment of teachers, 56,750 is a record in 1 year. That again confirms that this government recognizes the very fact that it is only through education that we can be able to achieve our objectives and the goals and the vision of 2030, because education is key. And as it has been said, it is the greatest social equalizer. And that's why government, Your Excellency, your government and William Samoei Ruto, this particular financial year has given the highest amount ever, 650 billion, which I assure you that it is being spent for the purpose that it was intended, and also assuring our members of parliament here. Your Excellency, again, we thank you for the support. Each and everywhere I go, I know my principals are here. They ask me about capitation. We are now giving the second quarter of capitation, and by this coming week, Your Excellency, you have assured us, plus National Treasury, that we will be able to have 23 billion, which we will be able to release to the various secondary schools in this country. Your Excellency, we also thank you most sincerely for the reforms that are happening in this country on education, because we said we must align our education system with the rest of the world, because we are on the 21st century, and for our young people to be able to compete, we said we have to align our education system right from CBC and what we are also doing in our TVET institutions and all the way to our universities. Your Excellency, even what you have done as far as the new funding model is concerned, Your Excellency, for our universities to ensure that those coming from poor backgrounds have access to our universities, because, Your Excellency, you are able to provide scholarships and loans almost 100% to those who come from families that cannot be able to pay any amount when we come to our TVET institutions and our universities, Your Excellency. We are keeping the pace, Your Excellency, in education and all the stakeholders. We are working very, very closely together to ensure that we take the country to the next level as far as matters education are concerned, Your Excellency. Coming to this school, Your Excellency, we thank them for what they have done so far. Ever since the year 2020, the performance, I must say, has been very good, average, but there is an opportunity for them to do better. Because in the year 2020, the mean score of this particular school was 5.4. Coming the year 2021, you went down a bit at the 4.4. Coming to the other year again, 2022, you went up at the 4.9. Last year, 2023, Your Excellency, again they came down to 4.1. But now, with the new headmaster, he has given me an assurance, and as I was in the office, I also got a report that is very hardworking, and of course, the community and the students are also hardworking, that they will not only get to where they were, but they will go to beyond 6, to a mean score of 7 and beyond. Students, are you determined? Muko tayari? Yeah, your dedication and hard work here is what will pave the way for a brighter future. We are here as you navigate the ups and downs of your education journey to give you all the support. You have the support from the teachers, you have the support of the parents, You can see the Deputy President and all the leaders are here to give you the required support so that you can be able to perform. And I'm sure that all of us together, any obstacle on the way will be removed so that you are able to give us good grades. Your Excellency, we assure you that we will do our best as far as education is concerned. Na nilisikia watu hapa, waheshimiwa wa Your Excellency, wakilia sijui mambo ya ng'ombe kuibiwa, mambo ya usalama. Halafu nikaona mtu mmoja ambaye ameleta hapa, sijui kama wenzangu wa Meru wamejua, kuna county commissioner nilikuta kule Turkana. Alikuwa amenyorosha wizi wa ng'ombe, mambo ya ujangili kule, mpaka ikawa sawa kule Turkana. Sijui kama ni yeye niliona umma, na kama ni yeye wa Meru, ile taabu yote itakuwa hapa. Yuko wapi asimame? Yule mwanaume yule, hiyo taabu mnasema yote hiyo ambaye His Excellency amemleta hapa, mtaona hiyo taabu yote ikiisha. Jameni, kwa hayo mengi ambayo nimesema, sitaki kuzidisha hapo. Your Excellency, ningetaka sasa kwa nafasi hii, kwa heshima kuu, niweze kuwauliza msimame, tumkaribishe His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya na makofi ya mbili, tatu. Karibu Your Excellency, wazungumzie.
Thank you. Asante sana waziri, tafadhali tuketi. Waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu, waheshimiwa wabunge ambaye walifika hapa wakiongozwa na mjumbe wa area hii Pastor Kirima. Saa ingine tunamuitaga bishop lakini anasema ni pastor. Ni bishop ama ni pastor? No, we need to get it very clearly, Bwana Kirima. Kama wewe si bishop useme tukuite pastor, kama wewe ni bishop utuambie. Wale wote wamefika hapa, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Mugeni, mugeni kairi, andu betu mugeni, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Ngeithia iciarĩra-inĩ, Mwathani agocwo. Asante sana, tumeshukuru kufika hapa kwa hii shule ya ABC Abothuguchi. Nilialikwa na.